Maenezi ya Kiswahili, redio kama kifaa cha maenezi. Kwa kumwangalia Mazrui na Mazrui mwaka 1995, wanasema kuwa Kiswahili ndio lugha ya kimataifa zaidi ya nyingine zote za Afrika. Lugha hii ina matumaini kwa siku za usoni kukubalika kilimwengu. Tayari kazi nzuri inafanywa na vyombo vya habari vya nchi mbalimbali duniani na hasa katika swala zima la kueneza na vile vile kuendeleza lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo nikienda moja kwa moja kwa vyombo vya habari, utapata kwamba kwa mujibu wa Mwansoko akimnukuu Byarugaba 1999 anasema kwamba vyombo vya habari vimegawanyika katika sehemu mbili kuu. Kuna sehemu ya uchapishaji ambayo inashughulikia mambo ya magazeti na majarida, alafu kuna ile sehemu ya pili inayoshughulisha mambo ya redio, televisheni, sinema na kadhalika. Nikiendelea nitasema kwamba vyombo vya habari ndivyo vyenye mamlaka makubwa ya kutumia lugha mahala popote duniani. Hivyo basi havina budi viwe na waandishi wanaifahamu lugha vilivyo. Na tukirejelea hapa kwetu nchini ni kwamba kwa miaka ya hivi karibuni pamekuwepo na mchipuko ya vituo vingi vya utangazaji hapa nchini. Baadhi ya hivi vituo vinaendeleza matangazo yao kwa lugha ya Kiswahili. Kwa mfano Radio Citizen, kuna Milele, kuna Radio Waumini, kuna shirika la KBC idhaa ya Kiswahili. Hivyo vituo vyote vinajishughulisha na matangazo yao katika lugha ya Kiswahili. Hivyo basi vinasaidia kuendeleza lugha hii. Katika utafiti wetu tulijikita katika kutumia redio kama chombo cha kueneza lugha ya Kiswahili kwa sababu ni kwamba redio ndicho chombo cha habari kilicho mstari wa mbele katika kuendeleza lugha ya Kiswahili. Hii ni kwa sababu kwamba kwa mujibu wa Mlacha 2004 anakubaliana na haya, anasema kuwa redio ina manufaa sana, kwani istilahi zinazoundwa na kuenezwa kupitia kwa redio hufahamika kote nchini na watu wengi. Kwa hivyo redio ni kifaa muhimu cha kusambaza habari. Anaendelea kudai kwamba redio ilichangia sana kukisambaza Kiswahili nchini Rwanda, na kulingana naye mchango wa redio nchini Kenya unaweza kuchukua nafasi ya pili baada ya dini tu. Na kwamba tuliendelea kwa kusema kwamba mabadiliko mengi ya kijamii, kisiasa na hata kiuchumi barani Afrika yamekuwepo tangu mwaka 1989 wakati wa kuanzishwa kwa vyama vingi vya kisiasa. Vile vyama ndivyo vilivyochangia ile hali ya kutoa uhuru ama kutoa leseni kwa vituo vingine vingi vya redio kufunguliwa, kwa sababu zamani hizo tunakumbuka idhaa ya KBC ndio ambayo iliwatangazia watu na iliwatangazia yale matangazo ambayo yalichaguliwa tu labda na wale viongozi pale serikalini. Kwa hivyo katika huu utafiti wetu tulikuwa tunajaribu kuangalia, je, kwa sasa tunaona kuna vituo vingi sana ambavyo vinatangaza matangazo kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo tuliegemea vituo viwili, tuliangalia kituo cha Milele FM na tukaangalia kile cha Citizen, kujaribu kuangalia ni vipi ambavyo vile hivyo vituo viwili vinasambaza Kiswahili kote nchini, mijini na mashambani, na pia kuwa kama kuna wanasambaza hadi mijini hadi mashambani, ni kwa njia ipi ambayo sasa ile lugha inaweza kutumiwa kuleta uwiano na utangamano miongoni mwa watu pale nchini. Kwa hivyo tulipoangalia Milele tulisema kwamba Milele FM ni kituo kinachokuwa kwa haraka na makao yake yako jijini Nairobi, na hii ni stesheni ambayo hupeperusha vipindi vyake vyote katika lugha ya Kiswahili.
Na hili ni jambo ambalo kwa maoni yetu tuliona kwamba ni jambo ambalo linasaidia kwamba ile lugha ya Kiswahili inawafikia watu kokote kule waliko. Wakati ujao labda wale wenye vituo hivyo wawe na vipindi vingi vya kufunza lugha, kwa sababu kuna vipindi vichache tu ambavyo vinashughulisha na mambo ya ufunzaji lugha kama hiyo Bahari ya Lugha. Vingine unapata ni nyimbo, matangazo na kadhalika. Alafu pia labda kwa wakati ujao pia stesheni zinazotangaza kwa lugha ya Sheng labda ziweze kumulikwa, hatua labda iweze kuchukuliwa ikiwa tunatarajia kuinua lugha. Alafu pia wale watangazaji wateue istilahi zinazofaa hasa wanapoendeleza yale matangazo, na pia vile vipindi wanavyovitayarisha viwe ni vipindi vya kuhimiza amani na uwiano katika jamii. Nadhani muda nimekumbushwa mara ngapi?
Tatu.
Asanteni.
Maoni.